Simba katika grupu hili?
Kwa hili yani tumeshafeli.
Itakuwa ya mwisho. Bado una michezo mingine bado.
Yaani hata ikiwa mitano kwa design hii kwa Mkapa kama tumefeli na tumeshafeli.
Wanasemaga timu ikifanya vibaya lawama kubwa sana kupelekea mwalimu. Mwalimu leo amekosea wapi?
Hapana. Hajakosea.
Hajakosea goli tatu.
Wanataka aingie uwanjani. Hayo 12.
Goli tatu. Kwa nini huwa mwalimu huwa anafukuzwaga?
Wanafukuzwaga. Kwa sisi wabongo ndivyo tulivyo. Ukifungwa mechi moja, mwemko tayari, huyu sio kocha. Sio wewe unaongea. Yaani leo kocha atalaumiwa kweli, lakini atalaumiwa atacheza mchezaji gani?
Aliingia Mkude, unaonaje kiwango cha Mkude leo?
Kabadilisha mpira.
Maana yake mwalimu chaguo lake la kwanza lilifeli.
Lilifeli. Kwa hiyo chaguo la pili la Mkude ilikuwa sahihi.
Kwa mwalimu
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers Uganda. Mipango unafikiri nini kiboreshwe katika mchezo huu?
Wale tunajipigia tu. Wale tunajipigia, hamna kitu wale. Sasa hawa Casablanca walishacheza mpaka kombe la dunia. Sawa. Walishampiga Yanga hapa goli 6. Sisi leo tuna afadhali goli 3 sio nyingi.
Kwa hiyo baada ya maumivu ya leo kesho mtafurahi.
Kesho lazima tufurahi goli 3 4 wanakula.
Yaani mwananchi.
Baba kafa na ukimwi, mama ataponea wapi? Kwa heri.
Na pointi 3 muhimu. Anakuja hapa tena basi tunafanyeje? Tunapata pointi 3 si muhimu. Mechi 4 zote sisi tunapata saba si matokeo.
Kwa hiyo nadhani kwa matokeo haya mabaya kwenye hizi mechi kadhaa ni kwa sababu ya ujio wa Robertinho.
Robertinho mipango hana, yani sio kwamba ni mipango hana. Yaani mipango hana.
Tunamtaka
Mgunda ni pa timu ya kwa anaiweza kwa sababu wachezaji wenyewe kwanza wako na muendo. Umeona? Wewe kocha anakuja tena kwambia mchezaji wa kueleweka Kibu Denis ana akili timamu yule. Yaani mchezaji wa kueleweka yeye kwake tunamuona Kibu Denis ni kweli?
Kibu amesajiliwa na Simba, ni mchezaji wa Simba naye.
Sawa ni mchezaji wa Simba lakini hana timamu kama wenzie, hana akili timamu kama wenzie. Unaona? Semaje mnatarajia kuongea basi tu.
Blaza, tusiongee eti kwamba eti tunaongea unafiki. Ushanielewa bro? Hata kama ingekuwa wewe ni kocha, uweze ukanipangia Kibu Denis hapo. Wala uweze ukanigia sawa dogo. Angalia ameingia Mkude mpira umebadilika. Japo sawa bahati inaweza ikawa haikuwa kwetu. Ushanielewa? Lakini ameingia Mkude timu imebadilika. Sawa dogo mpira wake mingi anapiga back pass. Sawa? Unahitaji ushindi unapiga back pass za nini? Shambulia mbele. Ushanielewa? Ameingia Mkude, timu imebadilika. Tukawa tunapiga kelele Boko atoke, Boko atoke. Katoka Boko ingia Baleke. Wale watu sawa ni warefu. Ushanielewa? Wale watu ni warefu. Kwa hiyo mipira mingi ya juu ilikuwa inapigwa ilikuwa inakwamia wapi? Kwao. Kwa hiyo kocha, yani kocha sijui plani zake, yani sielewi Sambaloketo sijui hamna kitu cha Sambaloketo. Bro, mimi nakwambia hii timu hapa watu wachie mgunda wetu.
Unaona matumaini ya kwenda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Malengo yetu yalikuwa nusu finali, lakini kila ninavyoangalia naona kama tutayumba. Yaani kwa huyu kocha tunayumba bro. Kwa sababu hii moja tu. Kuna kitu moja lazima ukielewe. Tayari tumeshadondosha pointi 6 na magoli 4. Ushanielewa? Uwezi ukaenda kwa Vipers akubali na wewe umpige. Sawa? Hawezi kubali kuja Horoya hapa ukampiga. Sawa? Na bado hujaenda kwa nani? Kwa Raja. Ushanielewa? Tuna mechi 4 zimebakia. Katika mechi hizo nne utakuwa ushinde zote. Wewe mechi na hii hatuocheza nao Raja Casablanca ambayo weka X, uwezi ukaenda kumfunga kwao kule. Labda dunia ibadilike. Nakwambia ukweli.
Mpira wanasema unadunda lakini
Bro, hata udunde kama kitenesi, uwezi ukaenda kufunga Raja kwao. Hiyo maisha sahau. Una pointi 9 tu mbakiwa nazo. Sawa, hatuwezi kuongea kama tusiongee kama ushabiki, lakini kiukweli viongozi wetu wa Simba tantalila nyingi.
umebakiza mechi mbili sasa nyumbani. Anakuja Horoya hapa, anakuja pia Vipers. Unazionaje msanii wake?
Yaani hizo mechi mbili kama tusibadilika au kama benchi la ufundi tusibadilika, bro hamna kitu. Tuandike tumekosa.
Kwa hiyo msimu huu basi.
Yaani nakwambiaje? Mimi ni mshabiki wa Simba bro, naumia. Sawa? Unaona una lazima uumie kwa sababu unajiuliza umetoka vipi huko ulipotoka. Bro, mimi nimetoka Tanga ujue. Nimetoka Lushoto huko milimani.
Kuja kuangalia timu ya
Kuja kuangalia game ya Simba hapa bro. Umeelewa bwana? Piga gharama nauli nini na nini alafu nakuja kuangalia. Yaani baada ya kurudi na furaha bro, na kilio inauma.
sio kwamba labda kocha apewe muda kwa ajili aweze kukusanya kikosi kama anavyosema.
Kwani Mgunda alipewa muda bro?
Yeye anasema anataka kutengeneza timu ambayo ni kubwa zaidi.
Bro, kwani Mgunda ametoka kufundisha Coast? Mgunda katoka kufundisha Coast kaja kapewa mikoba pale. Angalia alichokifanya. Kacheza game nne za kimataifa zote kashinda. Ushanielewa? Zote kashinda Mgunda. Tena vipigo vya maana. Sawa?
Robertinho amwachie Mgunda sasa.
Bro, hii timu ni ya makocha hawa. Hii timu ni ya Mgunda, ni ya Matola.
Lakini Matola alipokuwepo nyinyi wenyewe pia mlikuwa mkiimba mnasema aondoke Matola hapa hapa uwanja wa Mkapa.
Sikiza nikwambie bro, siku zote unaambiwa kwenye nia unapaona hivi na njia unaiona. Sawa? Umeona wenzetu hao? Tunawasifu Yanga kwa sababu wanafanya vizuri. Sawa? Leo kesho hii hapa hata sisi wenyewe lazima tutakuja kuangalia mpira wa Yanga. Sawa? Wenzetu wanacheza mpira hata kama wanafunga moja bila mpira unachezeka. Sisi hapa zetu viongozi wetu tandala nyingi lakini hela zinabaki mfukoni. Wewe siku ya uchaguzi watuletea Huyu nani huyu? Manzoki ndo anakuja kucheza, ndo anakuja eti mimi mwanachama. Kampeni ya nini? Viongozi wanataka kula tu, lakini sio kwamba wanatufanya sisi tushinde. Bro, mimi nakwambia kweli, hata ingekuwa wewe.
Bana, shukrani sana.
Asante sana bro.